Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibu tena katika kipindi cha simulizi za wajawema waliotangulia. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, penda wapate watu lile jambo ambalo inapenda ipate nafsi yako. Naam, leo katika kipindi cha simulizi za wajawema tutaangazia ni jinsi gani masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waliyafanyia kazi maneno haya ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ambayo yanafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Abu Jahm bin Hudhaifa radhiyallahu anhu asimulia kwamba katika vita vya Yarmouk nilitoka kwa ajili ya kumtafuta binamu yangu ambaye alikuwa katika mstari wa mbele wa vita. Pia nilichukua maji kwa ajili yake. Nilimuona katika vita akiwa katika maumivu ya mwisho ya kifo. Nilimsogelea ili kumsaidia kwa kumpa maji kidogo niliyokuwa nayo. Lakini muda huo huo askari mwingine aliyekuwa amejeruhiwa vibaya karibu yake aliugua, na binamu yangu aligeuza uso wake na akaniomba nimpelekee maji mtu huyo kwanza. Nilikwenda na maji kwa huyo mtu mwingine, alikuwa ni Hashim bin Abil As radhiyallahu anhu, lakini nilikuwa ndiyo kwanza namkaribia wakati kuliposikika mguno mkubwa wa mtu mwingine aliyekuwa amelala karibu na hapo. Hisham pia akanionyesha niende kwa mtu huyo. Hasara iliyoje, subhanallah! Kabla ya kumfikia alivuta pumzi zake za mwisho, yani alifariki. Niliharakisha kwa Hisham na nikamkuta naye pia ameshafariki. Hapo nikaharakisha kadri nilivyoweza kwenda kwa binamu yangu, naye pia wakati huo alikuwa ameshaungana na wenzie wawili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu akbar! Kitu cha kushangaza katika kisa hiki, kila mmoja alikuwa tayari kusamehe kuizima kiu yake kwa ajili ya kumpa ndugu yake mwingine mwenye haja. Hadithi hii inafanana na hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhu ambaye anasema sahaba mmoja alipata zawadi ya kichwa cha mbuzi. Alimfikiria jirani yake ambaye ana familia kubwa zaidi, alikuwa ana shida zaidi ya kichwa hicho kuliko yeye, na akampelekea. Sahaba huyu pia alipopata zawadi hiyo, naye pia alimkumbuka ndugu yake mwingine ambaye alifikiria kuwa alikuwa na kihitaji zaidi kichwa hicho kuliko yeye, na akampelekea kichwa hicho. Katika njia hiyo inasemekana kuwa kichwa hicho kilitembea katika mikono si chini ya watu 7 na mwisho kikarejea kwa mtu wa mwanzo ambaye mzunguko huo ulianzia. Katika visa hivi tunajifunza ya kwamba pamoja na uhitaji walionao masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pamoja na umaskini walionao masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini bado kwa hakika waliwapendelea wengine kuliko nafsi zao. Hapo ndipo alipowasifu Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswaswa, yani wanawapendelea wengine ijapokuwa na wao pia ni wahitaji. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atie mapenzi katika vifua vyetu na nyoyo zetu, tuishi vizuri na majirani zetu pamoja na ndugu zetu, na tuwapendelee wengine kama vile tunavyozipendelea nafsi zetu. Niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadan bin Umar almaruf Maalim Rama. Tembelea katika chaneli yetu ya Neema ya Uislamu na kisha usisahau kusubscribe.